Ila lakini kichapo kiko pale pale.
Kiko pale pale.
Tumempiga kaka mtu, tunamfuata shosti yake.
Pengine tukiutazama kwanza mchezo wenyewe kutoka ambapo wako nafasi ya 13 wana alama 7. Pengine mchezo kwanza tuanzie utakuwa ni mchezo aina gani?
Utakuwa ni mchezo mzuri, na kwanza inabidi waangalie kwamba kama Simba kapigwa 5, wao wanaweza kapokea kipigo cha goli ngapi? Kwa sababu ukiangalia sasa hapo umeuliza hilo swali, umenikumbusha kuna swali umeniuliza afu nikasahau, tukachanganya mada. Kwa hiyo ukiangalia Yanga sasa hivi ana goli 25. Karuhusu magoli haya. Ukiangalia timu mbovu kuliko zote ni Simba mwenye magoli 17 afu karuhusu magoli 10. Ushaelewa? Ana magoli 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kitu takwimu kabisa, Azam angesema kwamba aweke mshono wake tarehe 28, mama, watu walikuwa na kushuka daraja.
Wanashuka daraja.
Watu walienda Coast ajiangalie. So Coast ni timu nzuri, tunamfuata shosti yake.
Kaka mtu? Coast yao sasa ni shosti.
Kwa sababu wale ni shosti, ni mtu na mdogo wake. Kwa sababu ukiangalia Mgunda na shiriki
Kumbe. Anashiriki Mgunda?
kwenye mechi ya leo lazima awepo.
Bwana. Kwamba atakuwa kwa Coast au kwa Simba?
Na ndio maana kwamba ukiangalia hata ujio wa Mgunda kuja Simba hata ukuleta tabu sana.
Bwana.
Haukuleta tabu sana kwa sababu yani wale wakitaka kitu tu kwa Coast, kwa sababu nikitaka nikwambie kitu kama hicho, ujio wa Mwamnyeto kuja Yanga, yani tulipata tabu sana.
Pata tabu.
Tulipata tabu sana kumchukua Mwamnyeto kumleta Yanga.
Kwamba walikuwa wanakataa Coast kumtoa.
Walikuwa wanakataa, wanasema bora tumpeleke Simba kwa mkopo. So kumpeleka Yanga. Ila lakini akatokea mshauri akamwambia Mwamnyeto, kama nataka hela au kama nataka kucheza nenda Yanga, ila kama nataka kalie benchi kiwango chako kife, nenda Simba.
Bwana.
Katafakari kasema kweli. Akiangalia pale ukuta ulikuwa umekamilika wa Simba kile kipindi. Akiangalia kwa ataenda kumtoa nani pale? Akasema wewe ngoja niende, kuwe na hela kusiwe na hela mimi naenda. Angalia sasa hivi moto wa Mwamnyeto ndo ukuta wa, yani ndo ukuta wa timu ya taifa. Yani da Yanga Africa ndo ukuta wa timu ya yani bila ule ukuta. Kwa sababu wewe angalia, tumefuzu kwenda Afcon. Hakuna mtu aliyekuwepo nyuma tofauti na da Young Africans Sports Club.
Na mmetoa watu karibia wanne nyuma.
Yani nyuma umeona watu wanne tunawatoa ambao kwamba ndo walinzi. Sasa mimi nasema hivi, ule ukuta ule, kombe la dunia tunafuzu.
Kombe la dunia.
Tunafuzu.
Mnafuzu.
Tunafuzu.
Tanzania.
Labda tuweke figisu.
Ila kwa ukuta ule tunafuzu.
Ila kwa ukuta ule tunafuzu.
Bwana.
Alafu na kwa Mzize kule, Wadi Mzize tunafuzu. Yaani tunafuzu. Wewe angalia Mzize alivyoingia pale kudadadeki. Hapoi haboi.
1 2 3 kaweka.
Kudadadeki titi. Alafu sasa kwamba kawa na akili, ujue Mzize amekuwa na akili moja ya ziada sana. Yaani anaona kabisa kwamba hapa kwanza, kwa mfano kama kuna goli moja, aliona kabisa hapa nafunga.
Ndio maana kama kumpa Aziz Ki.
Achana ya Aziz Ki. Yule akatoa assist 2.
Katoa assist 2 ya.
Akaona kwamba hapa nafunga, lakini fanyeje? Manula kasogea. Naona kwamba Max yuko kule peke yake, hebu mpe Max.
Akachomeka.
Akachoma. Sasa ndo maana kwamba ukipata forward kama yule, ukipata na ukuta kama yule, alafu kija ukiangalia kiungo hapa Mdathili, tunatoboa.
Hivi pengine siri ya Gamondi kutokuweka wazi kwamba striker pengine pia ndo watu wengi wanashindwa kuelewa sasa wamkabe nani Young Africans.
Ujue ile kutokuwa na striker ndo tumewapa watu kitu cha kusemea kwamba Yanga haiko vizuri kwa sababu haina striker. Sasa wao kama unategemea striker katika mashindano haya au katika ligi, yani katika ligi ya sasa, utakuja utafeli katika maisha yako. Kwa sababu ukiangalia Yanga wanakuambia hawana striker, lakini hao viungo ndo wana magoli mengi kuliko striker yoyote.
Kuliko striker, yeah.
Yaani hao viungo ndo wana magoli kuliko striker. Sasa niambie pale Simba kutoa Baleke mwenye magoli matatu nani? Boko striker, Phil striker, na mwingine nani? Onana? Onana ni striker ni nani?
MzeeWaShuka mbona nichonganisha?
Sio kwamba nakuchonganisha kwa sababu tunaangalia. Ndio tunaangalia kwamba hao viungo ndo wana magoli mengi.
Sawa.
Ndio maana kwa mwanzo niliwaambia, ujue yani si mimi Huwa nikilala nikiota nakuta kwamba kitu kinafanyika. Ndio maana niliwaambia nikasema Yanga kumekuwa wachezaji watatu. Wamekaa kikao wanajadili nani achukue kiatu. Kwa sasa wao wenyewe ndio wataamua sasa, kwa sababu kuna Pacome, kuna Max, kuna Aziz Ki. Hawa watatu kila mmoja anasema nakitaka kiatu. Kwa hiyo combination iliyoko pale ni ya kumuua mtu, ya kumtoa mtu roho.
Kumtoa mtu roho.
Na ndio maana kwamba mwanzo niliwaambia nikasema kwamba hawa Simba wanachokiongea, wanachokisema kwamba kina ukweli ndio upande wa pili. Nadhani kwamba niliwaambia kina baba mwana, nikaambia nikasema bwana, sikilizeni. Wewe unasema kwamba niko na dalali. Je, unajua tuliongea nini na dalali? Ushaelewa? Kwanza hawezi wenyewe hawezi wakashtuka kusema kwamba kwa nini imefika Simba na Yanga ndio kamati yao imeitwa. Yaani unakuja kuita kamati baada ya kufika Simba na Yanga, lakini kisha Simba na Yanga kamati hamna. Sasa nawaambia ile kamati iliitwa lakini haikupewa barua.
Kwa barua.
Yaani wale hawakuungana. Yaani wametangazwa tu lakini hakuna mtu aliyepelekewa barua, bwana tunataka tukutane siku fulani.
Hakuna.
Hamna. Kwa hiyo yani wamewapiga changala macho. Kwamba jamani tumeita kamati lakini ile kamati haikukutana hata siku hii, hata siku moja.
Hata siku moja. Ya kushtukiza kwa maana
Kwa sababu ilikuwa ni ya kushtukiza, alafu sasa hakuna mtu aliyepewa taarifa kwamba siku, ujue unapo nani lazima mtumie mtu barua bwana, ni hivi na hivi na hivi na hivi, unampa changanuzi. Lakini wale hawakupewa. Kwa hiyo ndio maana kwamba walitegemea mvua. Kweli mvua ikanyesha. Lakini mimi nilicheka sana. Sana, wenyewe mashahidi.
kuja umeloa.
Niliwaambia nikasema kwamba nimetoka na mvua kutoka nyumbani. Nikasema hivi, nataka niangalie, yani mvua inyeshe isinyeshe, mimi natoka nyumbani. Nataka niangalie kati ya Simba na mvua wana mahusiano gani leo hii. Na ndio maana wengi walishangaa nilivyofika uwanjani kwa tofauti. Kwa sababu nakumbuka Jumamosi nilikuwepo Dar es Salaam, lakini nilikuwepo Sumbawanga. Nilikuwepo sehemu mbili. Nipo Sumbawanga.
Ndio maana uliniambia kwamba umeingia yani.
Yani nilikuwepo, yani Jumamosi nilikuja nikafanya interview sehemu moja hivi, afu yani kimvuli kipo huku lakini mwili umebaki Sumbawanga.
Bwana.
Alafu asubuhi yake ndo nimefika.
Nimekuja kuungana sasa.
Ndo yani asubuhi nikabidi nirudi tena ili nikaungana, alafu ndo nije moja kwa moja.
Sawa.
Asubuhi yake ndo nimefika. Nikasema liwalo na liwe.
Wale unalia.
Iwe mvua, iwe jua, iwe mvua ya mawe, iwe ya kokoto, iwe ya mchanga, kichapo kipo.
Kipo pale pale.
Kiko pale pale. Na ndio maana nikawaambia nikasema nyie mnaona mvua inanyesha lakini ndani kuna jua. Na ni kivumbi na jasho. Na baada ya mpira kuanza mvua ilinyesha lakini ikazunguka uwanja.
Nilizunguka kumbe.
Mvua ilizunguka uwanja, achana na wanayanga.
Sawa sasa, Coastal Union wamekuwa sasa hivi wapo na kocha mpya na wanachezaji ambao ni wazoefu katika kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa na wakati mzuri, lakini pia wameweza kusajili pia mabeki kutoka nje, lakini pia hapa nazungumzia sasa yule ambaye tunasema pengine ndio mchezaji pekee wa kuchungwa sana katika mchezo wa leo. Huyu namzungumzia ambaye ni mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa sana katika soka la Tanzania kwa maana vilabu vyote vikubwa kwa maana Simba na Yanga. Namzungumzia Ibra Kadabra, Ibrahim Ajibu wa Migomba akijiita hivyo. Pengine tutegemee ni mchezaji ambaye anatarajiwa kuchunga sana katika mchezo wa leo hasa kwa upande wa Young Africans.
Yaani ni sana Faisali.
Faisal.
Yule yajibu ni sana Faisali. Yaani hata bora ya Faisali.
Kwa nini?
Yule bora hata ya Faisali.
Kwa nini?
Ujue nikwambie kitu kimoja, wale wana kocha wao watakuwepo lakini atakuwa yuko jukwani.
Atakuwa yuko jukwani. Sawa.
Hatakuwa kwenye benchi.
Sawa.
Lakini ukisema kwamba wanafanya vizuri, wasingekuwa na point 7.
Sasa na point 7.
Yaani mpaka sasa hivi wanajitafuta.
Wanajitafuta.
Wale wanajitafuta. Lakini sasa wanataka kutafuta yani wajitafute wapi ili waonekanike kwamba nao wamo. Wanataka kutafuta kwa Young Africans Sports Club. Baada ya kusema kwamba watafute kwenye Young Africa. Nadhani kwamba ulikuwa ni uwanja mgumu sana kwetu ule.
Kabisa.
Ulikuwa ni uwanja mgumu, lakini kwa sasa tushapata dawa yake toka misimu miwili iliyopita. Tunachapa tu.
Unachapa.
Tunachapa tu. Sasa leo kiama, mvua ya magoli inawashukia.
Leo kiama. Mvua ya magoli.
Nadhani kwamba ingependeza ingekuwa ni mida ya saa 10 tukaangalia mpira wote, afu nyinyi wenyewe mkashuhudia kwamba je, hawa ni Coast tunaowajua au ni wakina nani? Sasa tumempiga kaka mtu, tumenamfuata shosti yake.
Shosti yake. Mvua ya magoli inawashukia.
Yani nawashukia. Yani wale wasipokula goli 8 waombe Mungu.
Usipokula goli 8.
Waombe Mungu.
Kwa kwani pale.
Sasa kuna beki gani? Kuna kiungo gani?
Wana beki wamesajili kutoka nje.
Sasa ndio maana nasema hivi, wangekuwa na beki, wangekuwa na wachezaji ajibu, wangekuwa wanafanya vizuri, angekuwa kwamba ana at least wakati nafasi ya 5 au ya 6. Lakini sasa wewe ndio uko nafasi ya 13, danger zone hiyo. Ina maana kwamba leo wakipigwa, ina maana kuna hatiati ya kufika mwishoni kabisa timu 16 hii. Ushaelewa? Kwa hiyo wajiangalie. Sawa, wanaweza kaja kwa kujitahidi, lakini kwamba wasitegemee kwamba kusema wanakuja kumfunga Yanga.
Kwa hiyo kauli waondoe.
Waondoe. Kwa sababu watu wengine sisi tumejizatiti toka ligi inaanza, ila tumekuja kufanya na EF, ila sasa hivi tumesha hapa kwamba hatufungwi na timu yoyote. Yule mzululaji yule ana pointi zangu tena zangu 3.
Mzululaji yupo.
Huyo ambaye anaendelea kuzulula, anaongea sana, anachonga sana. Watu wanachonga fenicha, yeye anachonga maneno.
Nani? Nani? Tutajie.
Si huyo aliyepigwa Hamsa.
Ah, piga Hamsa.
Aliyepigwa Hamsa, mzululaji mkubwa yule.
Anazurura.
Unaambiwa jamani, hapa hapa Dar es Salaam kuna sehemu nzuri za kukaa na mkafanya vizuri. Oh, wanajifanya wanamwambafai. Wanajimwambafai. Oh, sijui nini na nini. Sisi tuna hela, nyie hamna hela. Haya, wenye hela haya nendeni. Wote walioenda kuzurura wote wameambulia kichapo. Nadhani niliwaambia mechi ya mwisho kutufunga ni EF. Nadhani mmeshuhudia. Kwa hiyo hapa baada ya leo ligi inasimama kupisha timu ya taifa. Itakaporudi au tunakuja baada ya hapo, kabla haijarudi na imani kama kabla haijarudi tuko klabu bingwa. Tutakutana. Sisi sio milima.